Ukiangalia hii watu ya North Eastern hawakupigania hii serikali, lakini viti yote ya usalama wamechukua, wanaungana, wana negotiate, wamepewa kila kitu kwa hii serikali more than you. Na nyinyi mlipiga kura, na hakuna kura walipiga. Unaona waziri yako hapo Garissa anapiga kelele kila siku kukashifu kila mtu, na hata hakuleta kura 2,000 kwa William Ruto, lakini mdomo iko juu sana kukashifu wengine na kuambia vile wanatakiwa kukaa.
Nam barabara, mpenzi mtazamaji wa habari zetu hapa ndani ya Visign Media, natumai mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu nikupashe. Katika interview moja ambayo Rigathi Gachagua alipata kufanyiwa hapo jana, alipata kutoboa siri mingi ambazo ni za serikali ya Kenya Kwanza, huku katika maongezi yake akipata kutoboa kura William Samoei Ruto ambazo alishinda nazo na kwa nini alipata kushinda, na pia alipata kutoboa strategy ambayo atakuwa akitumia mwaka 2027 kumpeleka William Samoei Ruto nyumbani. Katika maongezi yake na Shujaa Ampri ambaye ndiye channel ambayo ilikuwa imemhost pale, Rigathi Gachagua alipata kusema mwaka 2022 William Samoei Ruto alipata kushinda ushindi wa president mwaka 2022 kwa kura 200,000. Katika maongezi hayo William Samoei Ruto katika maongezi hayo Rigathi Gachagua alipata kutoboa William Samoei Ruto mwaka 2000 atakuwa akielekea nyumbani Sugoi, ambapo wamepata kwa line strategy ambayo itapata kumpeleka nyumbani asubuhi na mapema. Katika maongezi yale Rigathi Gachagua alipata kusema maoni yao watakuwa wakimpeleka nyumbani kwa ushindi wa kura zaidi ya milioni 6 gap, kulingana na vile strategy ya wamepanga. Katika yale maongezi pia Rigathi Gachagua alipata kuwaomba watu wa Western Kenya wapate kujiunga na the winning side. Katika pia yale maongezi Rigathi Gachagua alipata kusema ana kipawa na Mungu amemjalia neema ya kupata kujua ni upande gani utakaoshinda na kwa kura ngapi, na hivyo alipata kuomba watu wa Mlima Kenya, Western na pia Eastern Region wapate kumuunga mkono katika kumpeleka William Samoei Ruto nyumbani asubuhi na mapema. Hivi ndivyo Rigathi Gachagua alipopata kusema.
Sikia sauti za baadhi ya wabunge wanasema kwamba hata kura zisipojaa watajaza.
Hiyo wanaongea karibu namna hiyo. Wacha niwaambie, watu wakiwa kwa serikali wako na maringo mingi sana. There's a lot of arrogance. Hiyo maneno tulisikia in the last election.
Tuseme Mheshimiwa Riggy G, pia wewe ukiwa kwa serikali ulikuwa na maringo mingi.
Hapana, mimi naongeaga ukweli. I'm not arrogant. I'm a very humble man. I speak my truth the way it is. Hii kusema tu wataongeza kura, wataongezea wapi? Hii kura inapigwa na kuhesabiwa kwa polling station. It's not possible kuongeza hiyo kura. I want to assure you. Na sisi President William Ruto alishinda na kura 200,000. Our strategy sisi ni kusanya kura elfu milioni 15. Na tunataka gap ya karibu 5-6 million so that hakuna hata mtu ataenda Supreme Court. It's not necessary. We are going to have a 202 moment. 202 moment. And Mulembe Nation was part of 202. I am very positive. I'm very optimistic that Mulembe Nation will be part of the winning team. And you have nothing to lose by being united, by speaking in one voice, and claiming your rightful place on the decision-making table as a people, directly, not through anybody else. And mimi sijui mambo mingi sana, lakini nimekuweko. 1992 nilikuweko, 97 nilikuweko, 202 nilikuweko, 207 nilikuweko, 2013 nilikuweko, 2017 nilikuweko, 2022 nilikuweko. I've never gone on the losing side. Mungu amenisaidia, niko na kipawa cha kupima siasa ya Kenya and to align myself with the Kenyans and the winning team. The team Rigathi Gachagua will be na watu yake ya mlima, as it has happened in the last 5 elections, that will be the winning team. It is my prayer and desire Mulembe Nation joins us in the winning team. And the Mulembe Nation joining us in the winning team makes the whole thing very easy, extremely easy, especially if they agree to come as one, united, as a block. And the Mulembe people will be very happy for a long time.
Naam, pia Rigathi Gachagua alipata kumchamba vijembe Aden Duale huku akimuita mmoja kati ya watu ambaye wana joyride katika ile serikali ya Kenya Kwanza. Katika yale maongezi, Rigathi Gachagua alipata kudokeza kura ambazo zilikuja katika kikapu cha Kenya Kwanza, mingi zilitokea katika upande wa Mlima Kenya, wakifuatwa na upande wa Rift Valley, kisha Western wakafuatilia. Na katika yale maongezi, Rigathi Gachagua alipata kudokeza Aden Duale ni mmoja kati ya watu ambao hawafai kuwa na nafasi yoyote katika ile serikali ya Kenya Kwanza. Naomba usikize maoni haya na pia ukipata kusikiza jinsi Rigathi Gachagua alipata kumwogelelea ule Aden Duale. Pia usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Ukiangalia hii watu ya Northeastern hawakupigania hii serikali, lakini viti yote ya usalama wamechukua, wanaungana, wana negotiate, wamepewa kila kitu kwa hii serikali more than you. Na nyinyi mlipiga kura, na hakuna kura walipiga. Unaona waziri yako hapo Garissa anapiga kelele kila siku kukashifu kila mtu, na hata hakuleta kura 2,000 kwa William Ruto, lakini mdomo iko juu sana kukashifu wengine na kuambia vile wanatakiwa kukaa. Mwai Kibaki, wananchi wote walisema uchumi iko sawa. The best indicator ya uchumi ni raia, cost of living and purchasing power. Saa hii uliza mwananchi wowote kama uchumi iko sawa au hapana. Nyinyi mnauliza maswali. That is the answer. Number two, ni kukosea Rais Mwai Kibaki heshima kujaribu kulinganisha yeye na utawala wa William Ruto. Mwai Kibaki alijenga nchi hii, akajenga uchumi wa nchi hii, kila mtu akakuwa na pesa, alipeana masomo ya bure within 3 months alipochukua usukani, na ndio imetufikisha pale tumefikisha kwa masomo yetu. Akafungua mauniversity yote. Hii maneno ya simu, kabla Mwai Kibaki achukue hii simu ilikuwa 200,000. Mwai Kibaki ndio alifungua na kupanua mambo ya simu ya mawasiliano. Kila Mkenya sasa ako na simu, anaweza ongea na wewe. Mambo ya M-Pesa ililetwa na Rais Mwai Kibaki ya kurahisisha vile ya watu wanafanya biashara na vile wanafanya transaction. Mwai Kibaki ndiye alijenga bypasses, ambayo hizo bypasses ikafungua Nairobi na manyumba ikajengwa. Na hiyo ndio njia ya kujenga manyumba. Njia ya kujenga manyumba, hapana serikali kujenga manyumba, hapana. Wewe fungua barabara, weka stima na maji, manyumba itajilete yenyewe. Sasa kusema ati kazi ya Rais William Ruto ya miaka 2 na shida ya Mwai Kibaki, hata sitaki kusema chochote kwa sababu ni kukosa heshima kwa Rais Mwai Kibaki, kwa sababu kazi alifanya inaonekana. Kwa leo uliza watu ni kazi gani imefanyika na utashangaa. Yeah.